Blackchair. Hello, mambo vipi? Leo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2018. Tunapokutana tena katika kiti cheusi, The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tu pamoja tuangalie matukio muhimu kabisa ambayo yametokea katika siku hizi mbili tatu hapa Tanzania, na sometimes ikitokea tunavuka boda. So kitu muhimu zaidi ambacho nataka kufahamu ni kwamba The Blackchair inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Bank, ambao ndio ambao wanatuwezesha kuwa hapa, na kitu ambacho unajivunia kutoka kwao ni kwamba kwa simu yako ya mkononi peke yake kupitia DCBDigital unaweza ukafungua akaunti yako ya benki. Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli na utajipatia huduma nyingi sana. Leo nina kitu kizuri sana kukueleza ambacho kinahusiana na DCB Commercial Bank kwa bidhaa yake ya DCBDigital pamoja na kile ambacho Diamond anakikamilisha siku ya Jumapili. Guess what? Ni Jibebe. Jibebe inahusika vipi na DCB? Nitakueleza hapo baadaye kidogo hapa hapa katika The Blackchair. Lakini ni wakaribishe vile vile MikonoSpeakersInternational ambao kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 27 hadi tarehe 29, leo na kesho pia wanaendelea na yale maonesho makubwa kabisa yajulikanayo kwa jina la Dar Construction Expo. So sisi wenyewe SNS tulikuwa hapo kukava, kujua kile ambacho kinaendelea, lakini baadaye mkurugenzi mtendaji wa MikonoSpeakersInternational atakueleza maonesho hayo yanahusiana na nini. Tuingie moja kwa moja katika biashara, katika business. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Twitter, utakuwa umeona tweet ya Lady Jaydee ambayo imezua utata kweli kweli. Tweet ambayo ilikuwa inasema, jana nilihisi kunywa sumu, ila kabla sijafanya nikajisuta na kujikumbusha nilipotoka na kujiuliza nitakuwa mjinga kiasi gani. Nikajisikitikia tu kisha nikaacha, na leo bado nipo kigumu gumu, ila bado nipo. Mimi na Baby Sky tulizungumzia story, tukazungumzia reaction. Kuna walio react positively, kuna walio react kimzaha na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi nimeamua kwenda mbali zaidi. Nimezungumza na mwanasaikolojia mbobezi katika masuala haya, Dr. Chachu, ambaye ana kipindi chake hapa SNS vile vile ambacho kinaitwa hivyo hivyo Dr. Chachu. At least atueleze katika upande wa saikolojia, tweet hii ya Lady Jaydee inamaanisha nini?
Mtu yeyote ambaye anataka kujiua awekagi public, hiyo haijawahi kutokea. Na hii ni kwa sababu kwamba kujiua kunaanzaga na wazo kwamba mtu baada ya vitu mbalimbali ambavyo vinamsonga ama matatizo ama matumizi ya pombe ama chochote kile ambacho anaona sasa mimi uhai kwangu hauna thamani, anaona hawezi kutofautisha kati ya uhai na kifo, anaona kwamba katika hili ambalo mimi nalonikabili ili aibu yake isije kunipata basi nijiue. Kwa hiyo mtu wa hivi jambo linakuwa ni la siri yake yeye na nafsi yake. Kwa hiyo kuona kwamba alichokifanya Jaydee hicho jaribio lake la kunywa sumu kuliweka kwenye public katika mtandao wa Twitter, mimi nimeitafsiri kwamba ni katika kutafuta public sympathy, kwa sababu ukiangalia hata takwimu za WHO zinaonyesha kwamba katika kila sekunde 3 duniani watu wanafanya majaribio ya kujiua, lakini kila baada ya sekunde 40 kwenye sali moja kuna mtu anakuwa ameshajiua tayari. Kwa hiyo na ili mtu afanye jaribio la kujiua anakuwa amekaa na hilo wazo kwa muda mrefu mno. Kwa hiyo akikaa na wazo kwa muda mrefu, akianza kuitafakari na akishapata wazo akiliingiza katika akili yake, katika kulifikiria, analishusha katika nafsi. Nafsi ataiuliza, je, niishi au nife? Sasa nafsi kama imekumbwa na mazonge mengi, tunasema nafsi kama imekumbwa na maumivu mengi, nafsi kama ina majeraha mengi ya vitu mbalimbali ambavyo vimetengeneza historia mbaya, maana yake nafsi yake haitamshauri kitu kizuri. Nafsi itamwambia kwamba unachoamua ndio sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya jaribio la kujiua. Kwa hiyo hatua ambao Lady Jaydee amepitia ni hatua ya kuattempt. Ipo katika wale watu ambao wanafanya jaribio na kushindikana, ambao wanafanya kila baada ya sekunde 3. Lakini hiyo inamaanisha nini? Tukiacha na kwa nini ameiweka public, inamaanisha nini? Kujua kuna historia yake. Ukiona leo mtu amejua, Maana yake inasemekana baadhi yao nyuma walishafanya majaribio kadha wa kadha mbalimbali kwa kutumia vitu mbalimbali. Kwa mfano, yeye amezungumzia sumu, kuna watu wanatumia vitu vyenye ncha kali, kuna watu wanatumia kamba, na kila nchi ina historia yake ya namna ambavyo watu wanaojiua kutumia vitu gani katika kujiondolea uhai. Kwa mfano, ukiangalia nchi zingine kama Marekani, walio wengi wanatumia bunduki katika kuhakikisha wanafanya hicho kitu, lakini kuna nchi wanatumia kamba sana sana, kuna nchi wanatumia vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo na kuna nchi wanatumia sumu kama ambavyo Jaydee ametumia sumu. Sasa nyuma yake kuna nini? Nyuma yake kuna sababu mpaka mtu anafikia hayo maamuzi ambayo ameamua kuyafikia. Sababu ya kwanza inaweza kuwa ni maradhi ya kiakili na maradhi ya kisaikolojia. Mtu akiwa na maradhi ya kiakili, kwa mfano depression ambayo ni sonona tunaita kwa Kiswahili, anakuwa anashambuliwa katika vitu vinne. Anashambuliwa kiakili, anashambuliwa kihisia, anashambuliwa kitabia na anashambuliwa kimwili. Kwa mashambulio katika hizi aspect nne za mwanadamu, maana yake anakosa kutafasiri kwa nini anaishi, na ukichukulia kwamba anakuwa amepitia katika matatizo mbalimbali, mwisho wa siku anaamua kuchukua maamuzi ambayo yeye ameyachukua. Lakini sababu nyingine ni sababu za kimazingira, kusema utumiaji wa mihadarati na pombe, ambapo matumizi ya mihadarati na pombe yanaweza kuathiri hisia, yanaweza kuathiri akili, yanaathiri na tabia ya mtu. Kwa kipindi ambapo mtu ametumia mihadarati ama pombe, uwezo wake wa utashi hauwezi kufikiri kama ambavyo akiwa hajatumia hicho kitu. Kama ametumia unga au bangi, anakuwa katika hiyo changamoto. Kwa hiyo maamuzi atakayochukua hapo mbele, maana yake atakuja kuathiri au kufanya kitu ambacho kisichofaa katika jamii. Ukiona sasa mtu anatoka katika usiri, kwa sababu mtu anataka kujitoa uhai, anajitenga, anajiona mwenye hatia, anakuwa na wasiwasi, anapata kusema anxiety disorders, anapata magonjwa mengine pia ya kiakili. Ukiona ametoka huko kote amekuja kusema, maana yake ili unajua jaribio la kujiua ni kosa la kisheria, si ndio? Kama ni kosa la kisheria, Lady Jaydee natamani vyombo husika vitashughulika naye kulingana na hivyo. Sijajua lakini kama watafikia huko, lakini kwa nchi zilizokuwa makini, maana yake lazima wafikie katika hiyo hatua. Kwa hiyo nyuma ya hili, hata kama alikuwa na vitu ambavyo alishindwa kuvikabili, kwa mfano angalia, anakuambia kwamba nilitafakari nikaangalia mapito yangu, inatuonyesha kwamba anaona yeye ni shujaa, kwamba ana attempt kitu ambacho kilikuwa ni kibaya, alafu anarudi nyuma, anatafakari, anaacha. Lakini mtu ambaye anataka kujiua akiwa katika hatua ya pili na ya tatu, hana tena tafakari zaidi, ni kutekeleza kile kitu ambacho yeye amekikusudia.
Unahisi kwa Jaydee kuweka hiki kitu hadharani, let's assume yuko serious, na mimi naamini alikuwa serious, sidhani kama unaweza ukatania kitu serious kama hiki. Unahisi itamsaidia hiyo kuiweka hadharani kwamba watu wengi sasa wanajua?
Itamsaidia kwa namna moja, kwa sababu ukiangalia wachangiaji mbalimbali kwenye Twitter yake, kuna wengine kuna kila mtu alichangia kulingana na mtazamo wake. Kuna walombeza, kuna walompa pole, kuna walomhurumia. Kwa hiyo yeye lengo lake ni nini? Lengo lake ni kutoa taarifa kwamba kuna mazonge au kuna mapito mabaya anapitia, kiasi kwamba aliona uhai hauna thamani tena, bora afe, au lengo lake kwamba apate opinions kutoka kwa watu mbalimbali ili yeye achukue maamuzi mengine, abadilishe maamuzi ama la. Lakini pia kwa sababu ameweka public, ni nafasi kwa wataalamu kuhakikisha kwamba wanafanya uchambuzi wa jambo ambalo yeye ameliweka public, au kuintervene katika case kwamba je, huyu mtu shida ni serious, anapataje msaada kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ina faida ya kupata msaada, pia ina faida ya kupata maoni. Katika maoni kuna maoni mazuri, kuna maoni mabaya. Kwa yeye kwa nia yake kwa public, malengo yake yatatimia.
Huyo ni Dr. Chachu. Sikuishia hapo, nimeamua kuzungumza na ndugu yake na Lady Jaydee wakazi ama The Bilingual Beast, ambaye nimetaka kujua tu kama ameiona hiyo tweet, lakini vile vile anaizungumziaje. Ni kweli Lady Jaydee ana matatizo kiasi cha kuandika hiki ambacho amekiandika? Na haya ndio yalikuwa mazungumzo yetu.
Not really. I wasn't really sure. Unajua siku hizi Lady Jaydee kwa kidogo navyomfahamu amekuwa anatumia social media kama kufanya vitu ambavyo vya mzaha zaidi au ambavyo haviko sana serious.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sioni, kuna mtu aliniambia "What's up with your cousin?" and then nikaenda ndo nikaangalia, na mwingine akanitumia screenshot kama watu wawili watatu. So mimi the way nilivyoiona sikushtuka sana because nilikuwa najua trend yake recently imekuwa kama vile anaongea vitu vya rhetorical au vitu ambavyo havihitaji jibu au havihitaji kujiuliza maswali sana, unaona, au hata kama ukijibu swali si kwamba lazima ulijibu out loud. Kwa hiyo sikushtushwa kivile kama ambavyo watu wengi ambao walikuwa wameshtuka kwa kuiona mara ya kwanza.
Kwa jinsi ambavyo unaiona ni kwamba hakuna tatizo na unadhani ni kitu tu alikuwa anatania, sio kwamba alikuwa amenuia kufanya hivyo.
Ujue mara nyingi unaweza ukajua seriousness ya conversation au ya andiko kwa kulingana na matumizi ya zile zinaitwa emoji. Unajua ameweka emoji mara za kucheka, mara kama za huzuni, mara za kushangaa hapo hapo. So ile emoji zinaashiria kwamba it's not something really that serious, unaona. Na kama ingekuwa na go through anything serious, unaona, sidhani kama pale ndipo pangekuwa nafasi ya kwanza kukimbilia yeye kusema au kuongea. Lakini ingawaji waga tunasemaga it's like kuna sometimes mtu anaweza kaa na address issues ambazo bila yeye kujijua na the address, na sio lazima aongee katika extent ile. So kama alikuwa na matatizo au alikuwa kuna issue yote imetokea ambayo negative, inamaanisha tungekuwa tumeicapture au tumeiona, tumerealize kabla ya kuandika kwamba ana tatizo hilo. Lakini yeye hajaandika kana tatizo au kaliandika hilo kama alikuwa na tatizo, lakini akawaza akaona siwezi kufanya hivyo, so inabidi nifanye hivi, niendelee tu ingawa hivi hivi. Sidhani kama hiyo ndio ilikuwa kielelezo, unaona, au kipimo kwamba kuna tatizo linaendelea. Mimi kwa hiyo nilichukulia hivyo lightly, alafu ni kwamba hata kama kulikuwa kuna tatizo watu wangekuwa wameshaliona.
Ukoona hakuna sababu ya kumuuliza what's up sis, vipi, are you okay?
Hicho kitu nilidhamiria kukifanya baadaye leo baadaye, sababu hapa mimi nipo kazini na nini vitu kibao, so sababu jinsi ambavyo mimi sikushtuka na nikasema okay, I'll just talk to her anyway. Baada ya hizi shughuli zangu mimi mwenyewe kuongea naye kumuuliza, sababu kitu ambacho labda kilichonishangaza au ambacho nilikuwa sikifahamu ambacho mtu mmoja aliniambia ni kwamba yeye kwa amefuta tweet zake zote za zamani. Recently hapa alisema kwamba atakuwepo haongei vitu serious. Alisema kabisa atakuwa vitu, kuna baadhi ya vitu haviongelei tena kwenye social media, atakuwa ajibu watu. Alisema actually nitakuwa sijibu tena maswali ya watu kwenye social media. Alafu na kuna siku aliuliza swali ambalo mimi mwenyewe nilimjibu. Alikuwa anasema kwamba kuna watu, mtu yuko tayari kukupa ofa ya msosi, lakini kwambia na jambo langu hili la msingi, anataka utatuzi wake, akawa anakimbia, lakini kukua tu nani, kwa ndo nikamuelezea mimi nikamjibu, lakini she didn't retweet or anything like that, unaona, lakini nani okay, ikapita. So na yeye nadhani zote zimefutwa hizo tweets. So mtu akaniambia na amefuta tweets zote, so I was like okay, either she starting afresh, unaona, au either kweli hataki kujibu mtu na hataki kutweet sana, au I don't know, maana siku hizi bana artist tulivyokuwa, mara mtu kila siku anataka kujibrand, anaenda kufuta na tweets na kufuta na picha za IG, so not really that serious. Yeah, I'll talk to her and I'll find out.
Kwa hiyo ndo hivyo, vyovyote inavyoendelea kwa Lady Jaydee, kama yuko serious basi Mungu amsaidie aweze kupita katika kipindi hicho kigumu. Nimekueleza kwamba nina habari kuhusiana na ushirikiano wa DCB Commercial Bank kupitia bidhaa yake ya DCBDigital ambayo inakuwezesha kufungua akaunti kupitia simu yako ya mkononi, pamoja na Jibebe Challenge ambayo siku ya Jumapili inafikia tamati. Kwa hiyo ni hivi kwamba DCB Commercial Bank kupitia DCBDigital ni miongoni mwa wadhamini ambao wameongezeka katika kuhakikisha kwamba Jibebe Challenge inafanikiwa vizuri, na Jumapili hii ndio inamalizika na Vanessa Mdee atakuwa miongoni mwa watu watakaokuwepo. Ushaona matangazo kupita katika akaunti yake ya Instagram, utaona kama kipromo fulani hivi ambapo anapigia debe. So kizuri zaidi ni kwamba wakati Jibebe ikiendelea, Jibebe Challenge, DCBDigital wenyewe vile vile wana kitu ambacho kinaitwa Jibebe na DCB Digital Kibubu. So nikueleze namna ambavyo unaweza ukafungua kibubu chako na ukatunza na ukadunduliza pesa kukusaidia hapo baadaye. Piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, ingiza namba ya siri, chagua 5 Digital Kibubu, chagua 1 fungua akaunti, ingiza kiasi cha fedha, chagua 1 kuthibitisha muamala, na hiyo inakuwa kwa yule ambaye ameshafungua akaunti ya DCBDigital. Kwa kama wewe bado hujafungua akaunti hiyo, basi andika 1 nyota 150 nyota 85 alama ya reli ili uweze kufungua akaunti yako. Lakini kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana jinsi DCBDigital account ambayo inafanya kazi. Basi hii hapa ni namba ya simu kama unataka kujua mambo yote. Piga 0788 26 6303, au sio? Hiyo ndio namba ambayo kama unataka kupata maelezo kuhusiana na DCBDigital pamoja na huduma zake Kibubu, FDR na zingine, basi tumia namba hiyo. Hamisa Mobetto yupo nchini Kenya, jijini Nairobi, ambapo amefanya interview kadhaa zimetrend. Amefanya na Chipukizi, kafanya na Mzazi Tuva, System Radio, na tour bado inaendelea. So nimezungumza na mtu wake wa PR, rafiki yake wa karibu ambaye ni Beatrice, kutaka kujua nini ambacho exactly amekwenda kukifanya nchini Kenya, kwa maana ya Hamisa Mobetto. Ni kufanya media tour peke yake ama kuna kitu kingine cha ziada ambacho anakifanya? Huyu hapa Beatrice akizungumza zaidi.
Kenya ameenda kwa sababu ya media tour. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanamhitaji kwa sababu ya her new song, alafu kulikuwa na projects ambazo pia ameitiwa afanye, na pia some appearances, na pia yuko na foundation, lazima ange, she needed to kufanya kitu about the foundation, maybe that's why alisaidia watoto vijana juzi. So she has a lot going on in Kenya. Alafu East Africa, we are all one. Sisi wote ni the same. So yeah, she had a few projects, lakini sana sana ni hiyo media tour.
Nimezisikiliza na kuzitazama karibu interview zote, nimekuwa nikiona kwamba maswali karibu 80% ama 95% yalikuwa yanahusu Diamond, na yeye naona kama hapendi sana kuzungumzia hiyo, lakini inabidi tu. Wewe kama mtu wa branding ulikuwa unajisikiaje kuona kwamba like the whole interview na concentrate mtu mmoja ambaye ni Diamond?
Okay, I think ni normal kwa sababu hajafanya any media tour in Kenya, na ni normal for Kenyans waulize that question kwa sababu unajua pia they need answers, na ukiwa na media house ama ukiwa presenter lazima kuwe na exclusive kwa media house yako. So it's okay kama anataka, if she feels like expressing herself na kusema what she needs to say is ni sawa, it's okay. At least ametoa what she wanted to say, na lakini more so right now ana concentrate sana na biashara na other things. About personal issues siwezi sema sana, ndio maana even for personal issues I don't think ana answer sana. Most of them anasema pass ama ananyamaza, but right now what I know, ana concentrate sana na business.
La mwisho ambalo watu wengi wanalisema ni kwamba suddenly Hamisa anaongea kama Mkenya. Sasa mke wangu akawa ananiambia hapa kwamba inawezekana amepata kutoka kwako au nini. Nataka nijue why anaongea tena kama Mkenya.
Unajua sana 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 niko na yeye, so unajua ukiwa na mtu una get kuongea kama yeye. I think ni kwa sababu pia nimekuwa na yeye sana, so I think she gets hiyo inaita lafudhi ama nini.
Asante sana Beatrice. Hao ni maswali ambayo walikuwa wanauliza watu wengi sana kwamba inakuwaje sasa hivi Hamisa Mobetto ana ile matamshi, uongeaji kama wa Kikenya. Basi hapo ndipo utakuwa umejua pengine amepata kutoka kwa Beatrice ambaye ndivyo ambavyo huwa anaongea. Hiyo wengi wamekuwa wakiuliza sana. So nimekueleza hapo mwanzo kwamba Dar Construction Expo inaendelea katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, JNICC ambayo ipo Dar es Salaam. Maonesho kwa ajili ya wajenzi, wahandisi wa mijengo na kadhalika. Huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wa Mikono Speakers International, Deogratius Kilawe, ambapo anatueleza nini hasa kinachoendelea katika maonesho hayo ambayo yameanza siku ya Alhamisi tarehe 26, tarehe 27 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 9.
Naitwa Deogratius Kilawe, mimi ni natokea Mikono Expo Group. Sisi ni waandaaji wa maonyesho makubwa ambayo yanakuja katika mwezi huu wa 9 hapa Tanzania, tarehe 27 na tarehe 29 katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center, ambapo kwamba ni maonyesho ambayo yanaleta exhibitor zaidi ya 200 ambao watakuja kwa ajili ya kuonyesha teknolojia mpya, watakuja kuonyesha kwamba product mpya, watakuja kuonyesha kwamba namna ambayo ya kukusaidia Mtanzania wa kawaida, engineer, contractors na watu wengine ambao wadau katika sekta ya ujenzi, namna ambayo ya kucut down cost kwenye kwamba kwenye namna ambayo ujenzi ambao kwamba unaofanya au labda unategemea kuufanya. Lakini sio tu hivyo, haya ni maonyesho ambayo kwamba Yanajenga kwamba kukupatia wewe knowledge, kwa sababu utakuwa na mkutano ambao tutakuwa na training bure na training seminar mbalimbali ambazo zitakuwepo kwa kila siku, na kila baada ya lisaa ni nusu saa kutakuwa na training mpya ambayo tutakuwa tunatoa kwa wananchi kwa ajili ya kuweza kuwapa na kutoa kwa stakeholders wa construction sector for free, ambao baadaye watapewa vyeti ambao vya kushiriki kwenye haya maonyesho na ni mkutano na pamoja na maonyesho pia. Lakini pia katika haya maonyesho ni maonyesho ambayo kwamba kwa mwananchi kwamba kawaida kwamba au labda stakeholders wa construction sector, mdau wa construction sector, awe ni developer, awe ni cost engineer, nani cost consultant sorry, au project manager, au engineer, au quantity surveyor, au wote kwamba kupata kuhudhuria mkutano ni mkutano ambao unakuja kusource the new product ambazo zinazo trend kwenye dunia.
Hakikisha unafika pale kama unataka kujifunza mengi kuhusiana na masuala ya ujenzi. Dhamini ilikuwa ni Mikono Speakers International. Hii ni The Blackchair. Tumalizie leo ilikuwa ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 9, siku ya kuzaliwa kwa Madam Sepetu, Wema Sepetu. Leo ndio siku yake amezaliwa. Hongera, happy birthday Wema. Na leo ni siku kubwa sana kwa sababu ile filamu iliyokuwa
Birthday Wema.
inasubiriwa kwa hamu kubwa sana ya Dad inazinduliwa leo pale Mlimani City. Van Vicker, mwigizaji huyu kutoka nchini Ghana, amekwisha tua na wataizindua pamoja filamu hiyo. So kuna mengi sana ambayo bila shaka tutafahamu katika uzinduzi huo wa filamu hiyo, na yeye mwenyewe Wema Sepetu akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. SNS tutahakikisha tutakuwepo pale na tutakuletea ripoti zote kuhusiana na kile ambacho kitaendelea katika uzinduzi wa filamu hiyo na vile vile birthday gala ya Wema Sepetu. Na lipi la kumwambia Sepetu ambapo leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa? Tupia comment yako katika sehemu hiyo ya comments ili ujumbe uweze kumfikia. Na kufikia hapo nasema asante sana kwa kutune katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala, SK Turwa Wizi, wadhamini ni DCB Commercial Bank ambao wanakuwezesha. Wanasema kwamba simu yako ni tawi lao. Kwa maana gani? Kwamba simu yako ya mkononi inakuwezesha kufanya mambo yote, au sio? Kuanzia kufungua akaunti yako ya benki, unachotakiwa kuwa na kitambulisho tu, kati ya cha kura, NIDA kwa maana cha taifa, passport ya kusafiria pamoja na leseni ya udereva, leseni ya kuendeshea gari, au sio? Unafungua akaunti yako kirahisi kabisa, nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Na vile vile Mikono Speakers International wametuwezesha kuwa hapa katika The Blackchair. Frederick Bundala Skywalker kwa niaba ya Baby Sky nasema asante kwa kutune. Tukutane tena Jumanne hapa hapa SNS katika The Blackchair.